Yesu atukuzwe kanisa.
Allah be the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Anna Kefas, nina shuhuda mbili.
That's she has two testimonies.
Moja.
Ushuhuda wa kwanza kuhusu mwanangu.
Mwanao.
Testimony about my child.
Ndiyo.
Ehe, yuko wapi?
Huyu hapa.
Ehe.
Nilikuja hapa mwanangu alikuwa amevimba miguu na sehemu zake za siri zilikuwa zimeoza.
I came this way, my child out. Only Jesus to see me.
Nikimwangalia mwanangu ananuka.
I see my child was smelling.
Sehemu zake za siri zilikuwa zimeoza.
You want to see.
Nilivyokuja ilikuwa Ijumaa, Jumamosi mtoto wangu akazidiwa.
When I came to Friday, my child exceeded.
Nikaenda hospitali Mwananyamala, wakanipeleka Muhimbili.
I went to the National Hospital Muhimbili.
Nimefika Muhimbili wakasema mtoto wako ana hali mbaya.
I told my child as a part.
Wakampeleka ICU. Amekaa ICU wiki mbili.
They took her to ICU. She stayed for 2 days.
Rafiki yangu akawa amekuja kanisani akaniletea mafuta.
My friend had come to church, brought me anointing oil.
Ilipofika muda wa kwenda kumuona mtoto, nilienda nikamwagia mtoto wangu mafuta.
When came to check on a child, I anointed my child.
Nilipofika odini, daktari akanipigia simu akasema njoo mchukue mwanao kapona.
When I went When I went to get my child, the doctor called me and told me the child was arrested.
Baada ya kurudi odini, mtoto wangu alikuwa haoni, asikii, mikono yake ilikuwa imekakamaa.
After coming back, my child was paralyzed.
Rafiki yangu tena akaja akaniletea chumvi.
So my friend brought me
Nikaichukua ile chumvi nikaloweka kwenye maji, nikamwekea mwanangu kwenye masikio na kwenye macho, mwanangu akasikia na akaona na mikono ikawa sawa.
So
Ushuhuda wangu wa pili, nilipata rafiki pale Odini, naye mtoto wake alikuwa na hali mbaya.
When I she got another person in the where she was in the hospital.
Alipofika tu mtoto wakajiandaa kumpeleka mtoto ICU, mtoto akawa amekufa.
Mtoto wake akafia ICU.
And her child died in ICU.
Hapana, walikuwa ndo wanamwandaa.
Kumpeleka
ICU.
They were preparing to take to ICU.
akafa kabla hawajampeleka.
Ndio.
Ehe.
And she died before she was taken.
Yale mafuta ambayo nilikuwa nayo, nikasogea
Ehe.
The oil I had.
pale kwa ule mtoto nikamwagia. Nesi akaniuliza unafanya nini kwenye mtoto wa mwenzio aliyekufa?
So I poured on this
Ehe.
Nikamwambia namwagia mafuta ya kanisani kwetu.
child who was dead.
Ehe.
I'm anointed oil of church.
Nilivyomwagia yule mtoto alipiga chafya mara tatu.
Kafufuka.
So when I poured on this
Unangoja nini? Nyanyuka juu, mpe Yesu utukufu wake.
the
Na yule dada inabidi umwambie aje dada.
Alikuwa anatakiwa kuja leo, amenipigia simu asubuhi, bibi yake amefariki.
Kafa. Aha!
Bibi kakata moto. Yes!
grandmother has died today.
Bibi kakata moto.
Ehe.
May God bury all those who want to bury you.
Ushuhuda wa mwisho, daktari aliniambia tunakuruhusu, lakini mtoto wako usimpe maji, ukimpa anavimba. Wakati nakuja napandisha ngazi nikasema Bwana Yesu na hili litaisha.
She was discharged when she was discharged, the nurses told her to give her water because when she gives water, she swells.
Nimeingia kanisani, nimempa mtoto maji hajavimba.
But she has given her water, she has not swollen.
Leo tutampa tena dozi nyingine pale ya
Leo,
Today we
mwisho.
leo, leo.
shall give her another dose.